Kasongo yeye mobali na nga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali na ngai.
Sa utakaa bila meno?
God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre de truc-là. Hein? Hein? J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons maintenant qui.
No, no, no.
On a serious note, machaji na manyonyo is, especially as a man, usiwai lack emotional intelligence kama Mulamwah. Umebear a child with somebody and then you go ahead na una leak nudes zake. Unajua hiyo yenye huwa tunaita revenge porn. Huyu msee amedig his own shimo, kwa sababu one thing, hizi corporates hizi zitakuwa zinamnyima magigs, kwa sababu most corporates zinakuwa headed with women. Unaona? Hata kama demu amekoseaje manze, there are ways to solve that. Usiwahi leak. Hata eri hata kuja kwa internet urant useme, "Manze umenikosea," sawa. Ikifika place yenye unaanza kuleak news msee, this kid will grow up ajue, ni aje budako ataambiwa sana ngine, budako alileak picha ya mkoro wako akiwa ndedhe. Kwanza njo hizi. Unaona? That is, huo mtu amestoop low. Tukiona men wana act weirdly, lazima tuseme. Unaona? Yes, mi sijui alikosewa, hiyo sitaki kujua, but vitu zingine find ways to solve them. Hata seek advice. Unaona? Huwezi fanya vitu kama hizo. That is very low of that guy. Ai.
Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira gatuzi la Nairobi. Kuna kitu imeniudhi. Kuna kitu imeniudhi kwenye mtandao na kama mwanaume lazima nizungumzie jambo hili. Mulamwah. Mulamwah. Mulamwah, wakati ulipata demu yako, hata kama hakuwa na meno ukamweka, si vizuri kumwanika kwa sababu hata yeye akikupata, alikupata hukuwa na demu na akakusaidia wakati huo ulikuwa na hiyo haja ya kuwa na mwanamke. Lingine, unachukua aje nudes? Manzee, zile picha ulimpembeleza, yaani kitambo achukue hiyo video ama hiyo picha, yaani hiyo simu vile alipendua akapiga ile picha, alafu unatumia babake, unatumia relatives wake. Nimeona kwenye mtandao, I don't know how true it is, I don't know how true that is, but mbona ufanye hivyo? Why? Why do you have to do that? Was it necessary kutumia babake? Mulamwah, you must apologize to his father, to his sisters and brothers, to his relatives, and to all men. Because huyu dem kama alikutumia hizo mapichare na ukanyongare nazo, mbona basi uzitumie wazazi wake? Wakati ulitisha, ulitisha za nini? How can your current girlfriend trust you? Ama aje, demu yake ya current atamwamini aje? Atamwamini aje? Atakuamini aje? Hata yeye ataogopa kwamba utamuexpose. Utaweka hizo picha kwenye mtandao. Kwanza kusema kwamba ulimpata alikuwa sijui maskini, sijui alikuwa nini. Hata yeye wakati alikupata, maybe ndiye alifanya nyota yako ikang'aa. You know, for every successful man there's a woman behind. And that woman is the reason why you are successful. So, usizime nyota yako kwa kutaka kufurahisha watu ama ku crowd chase ama kufanya nini. Kwa sababu ukiachika, achika. Ukiachwa, tunasema achika. Kubali tu kuachwa. You can always move on. You can get a better lady than the current one you had. Also, she has gotten a better man than you because maybe she realized you know that man she should be with. That's why she decided to move on. You also move on. So to all men, Tafadhali ukiachwa kubali umeachwa. Just move on. You can always start off and even get a better woman who can change your life. So to Mulamwah, you must apologize to your ex-wife, ex-girlfriend, be it. Kwa sababu watoi wake watapata picha za mama yao kwenye mtandao, hizo manudes, watafeel aje? Ati ulituma picha za mamake ukaunite mavijana, unajua nasema ati anatu unite, kuna hii imetu unite. Yaani alafu you gain what? You must apologize. If it's true. Nimeona watu wanaongelea sijui kwa Telegram, sijui iko wapi. If it's true, you must apologize to that lady. Just apologize to her. Because you don't have to shame someone. You don't have to post such photos you requested, ukapembeleza, ukapembeleza hadi akaenda akachukua video akakutumia. Even your current woman will fear sleeping with you when the lights are on. Atakwambia zima kwanza, sababu hata mimi zangu utachukua ukae na exhibit ya kunimaliza ile siku tutaachana. Huh? What do you stand to gain? To all men, manze ukiachwa kubali umeachwa. Just move on. Start over again. You can always pick up and make it in a new relationship. Maybe God had a plan. Huyo ndiye atakuwa si bibi yako, mwingine ndiye atakuja kuwa bibi. So Mulamwah, apologize to wanaume wote. We're going to call for an urgent men's conference meeting on 25th to discuss this issue. We must discuss it in a better way. Thank you. Have a good night.